Mtazamaji na karibu, tunakukaribisha katika mjadala ndani ya Hotmix. Hotmix ni habari na mjadala. Timu ya habari imetoka Elkunda Materu, Jumaidi na Samson Charles. Naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha sana katika mjadala wa leo. Lakini tarehe 1 ya kila mwezi wa 8 au tuseme wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 ni wiki ya unyonyeshaji. Na hapa nchini Tanzania hili tunalifanyia kazi kwa sababu kina mama nchini Tanzania kila mtu amenyonya titi la mama yake, tunaita titi Kiswahili fasaha. Yes, na hii ni wiki ya unyonyeshaji. Tukaona tulete tufundishane faida za kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama au titi la mama kwa muda ambao wewe utaweza kumudu muda kama miezi 6 hivi. Mtoto toka azaliwe anapaswa kunyonya titi la mama kama hiyo picha inavyoonyesha, na hii ina faida nyingi. Sasa simalizii hizi faida, nina mgeni humu ndani, Bi Edina Celestine, yeye ni mratibu wa mradi wa lishe wa mama na mtoto kutoka World Vision Tanzania, na yuko humu ndani kutupa elimu zaidi ya faida za kunyonyesha mtoto, na hasa sisi tunaofanya shughuli za kiuchumi. Wamama kidogo wa nyumbani, shughuli zake ziko pale nyumbani, mtoto anakuwa na faida sana. Basi nimkaribishe tu, karibu na hongera pia kwa kuwa mama na katika wiki yetu ya unyonyeshaji.
Asante sana. Asante sana.
Na tukianza kwa mada yetu ya faida za unyonyeshaji tu, kwanza tuanzie hapo kama mada yetu inavyoangazia. Faida zipi za mtoto akinyonya kwa mama yake kwa miezi 6? Ile ya mwanzo tu kwanza.
Labda kabla sijaenda moja kwa moja kwenye faida, ningependa kidogo niongelee kuhusu hii wiki ya unyonyeshaji kwa kifupi na maana yake.
Yep. Kwa kifupi. Yeah.
Huu ni mkakati madhubuti wa dunia nzima kwa ajili ya kuelimisha, kwa ajili ya kulinda na kusaidia jambo zima la unyonyeshaji kwa wanawake wote, mahali popote na muda wowote. Na maadhimisho haya ya wiki ya unyonyeshaji yalianza mwaka 1992 na mwaka huu tunaadhimisha miaka 25. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu ni sote kwa pamoja tuendeleze unyonyeshaji.
Sote kwa pamoja tuendeleze unyonyeshaji. Sote ukimaanisha baba, mama, mtoto, jamii, sio?
Jamii nzima, wadau mbalimbali, sekta mbalimbali, watunga sheria, watu wa maamuzi, kila mmoja anawajibika kwa sehemu yake kuhakikisha kwamba swala zima la unyonyeshaji linaendelezwa.
Jamii nzima. Okay. Na tukirudi sasa katika faida za kunyonyesha mtoto, katika lile swali langu ambalo kuuliza ukasema utafsirie kidogo wiki ya unyonyeshaji ni nini?
Faida za unyonyeshaji kwa mtoto zipo nyingi, lakini kitu cha msingi cha kwanza tunapoongelea unyonyeshaji tukumbuke kwamba tunaongelea swala zima la chakula kwa mtoto. Na mtoto huyu wakati alipokuwa tumboni alikuwa anakula kwa mfumo mwingine, lakini sasa mara tu anapozaliwa chakula chake cha kwanza na cha msingi ni ziwa la mama yake. Na maziwa ya mama yana virutubishi vyote ambavyo tunaviita saa nyingine kitaalamu viinilishe, vyote vya muhimu kwa kiwango sahihi kwa ajili ya kumsaidia mtoto kukua kimwili na kiakili. Na maziwa ya mama, na hasa yale maziwa ya kwanza ya njano, yanakuwa kama yana njano njano mazito.
Mazito,
Maziwa yale yana kinga ya kutosha. Wengine wanasema ndio dawa ya kwanza mtoto anaokunywa kwa ajili ya kumkinga na maradhi mbalimbali. Na maziwa ya mama yanamsaidia mtoto hata kwa maisha yake ya baadaye kuja kuwa utu uzimani, kumkinga na maradhi mbalimbali, kwa mfano unene uliokithiri, magonjwa ambayo tunayaita yasiyoambukiza, non-communicable diseases, kwa mfano kama diabetes, mambo ya kisukari, mambo ya asthma, hakuna mzio.
kisukari,
Kwa hiyo inamsaidia mtoto kujenga kinga sahihi ya mwili. Na faida nyingine, mtoto ambaye amenyonyeshwa vizuri, uwezo wake wa akili ni mkubwa kuliko mtoto ambaye hakunyonyeshwa vizuri. Lakini vile vile kuna faida nyingine kwa mtoto kwamba anapokuwa ananyonyeshwa kwenye maziwa ya mama yake, inasaidia kujenga uhusiano mzuri kati ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunasema bonding.
uhusiano. Okay, inakuwaje?
Jinsi unavyokuwa unamnyonyesha mtoto wako, unamwangalia, unamfurahia na yeye anakutizama, moja kwa moja mahusiano yale yanajengeka, yanaimarika.
Okay.
Na faida za unyonyeshaji sio kwa mtoto peke yake, hata mama binafsi anafaidika. Mama anapotoka kwenye kujifungua, kuna ile wanaita damu ya uzazi.
Yes.
Inamsaidia mama jinsi anavyoendelea kunyonyesha ile damu kukatika mapema. Kwa hiyo mama inamsaidia kutokupata upungufu wa damu, na ule mji wa mimba unarudi katika sehemu yake kwa wepesi sana kama mama atanyonyesha. Na faida nyingine kwa mama, inamsaidia sasa yeye mwenyewe pia kumkinga na matatizo ambayo tunaongea siku hizi, matatizo ya kansa ya matiti pamoja na shingo ya kizazi.
Kizazi.
Kunyonyesha kunasaidia kupunguza chances za mama kupata hizo kansa. Lakini vile vile kuna faida nyingine ya mama, kama zile siku zake hazijarudi na akanyonyesha vizuri kwa miezi ile 6, basi na yenyewe inakuwa kama tena njia nyingine ya uzazi wa mpango kumsaidia asipate ujauzito mapema katika ile miezi 6 ya mwanzo. Vile vile tena mama huyu ambaye ananyonyesha, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mama ambaye ananyonyesha mtoto wake sio rahisi kumtelekeza, kumwacha, kumneglect, kwa sababu anapokuwa akimnyonyesha anatengeneza ule uhusiano.
Kumtelekeza, yani kumwacha, kumtupa. Okay. Uhusiano.
Kwa hiyo sio rahisi kumwacha. Lakini vile vile faida nyingine ya maziwa ya mama yanapatikana muda wote. Hakuna maandalizi, hakuna kuchemsha, yapo masaa yote, muda wowote, ni ya bei rahisi.
Yaani mtoto akijisikia ananyonya muda wote.
Cha muhimu tu mama apate lishe sahihi. Kwa hiyo utakuta kwamba hata kwenye familia inasaidia pia kupunguza maradhi ya mara kwa mara, kwa sababu watoto ambao hawanyonyeshwi vizuri wanaugua ovyo mara kwa mara, mtoto anaharisha, anatapika kulingana na wakati mwingine vyakula wanavyopewa sio sahihi, na kuna watu ambao wanapenda kutumia maziwa ya kopo, infant formulas haziwezi kulingana na ziwa la mama ya.
La mama. Na tukirudi hapo hapo, kunatokea unaweza mtoto akawa amezaliwa. Tunajua siku hizi imekuwa wimbi sana wanawake baada ya kujifungua kutupa watoto. Yule mtoto ambaye anazaliwa au hata mama yake bahati mbaya alifariki wakati mama anajifungua, ndugu anaweza akajitolea kumnyonyesha mtoto wa aina edha yule aliyetupwa. Mama mwingine anaweza akajitolea kumnyonyesha mtoto, ama ndani ya familia kama mama alifariki, je, mwanafamilia yoyote ambaye na yeye ananyonyesha anaweza akamnyonyesha mtoto?
Miaka ya nyuma kabla ya tafiti na kabla ya maradhi kuwa mengi sana, jamii nyingi zilikuwa zinauelewa huo kwamba mtoto wa dada yangu amefariki, labda apewe dada mdogo au apewe hata bibi, mtu yoyote.
Okay.
Lakini siku hizi kwa kweli hatushauri kwamba mtu yoyote amue kumnyonyesha yule mtoto kwa sababu ya wingi wa maradhi ambayo yamejitokeza. Lakini kwa kesi kama hiyo ikitokea, tunapenda kuishauri familia ipate utaalamu, ushauri wa kitaalamu kwamba sasa kulingana na hali halisi ya familia mtoto huyu asaidiweje. Kwa hiyo moja kwa moja siwezi nikasema kwamba mtoto apewe maziwa ya ng'ombe au mtoto apewe maziwa ya kopo. Wakati mwingine familia haina uwezo.
Okay.
Na vile vile kuna jinsi ya uchanganyaji wa kitaalamu ili angalau yale maziwa mbadala atakayopewa yule mtoto yaweze kufikia kiwango stahiki cha kumsaidia yule mtoto.
Aha. Na hii sasa inatupa kwamba tunaambiwa ukitoka maziwa ya binadamu, maziwa ya ngamia yanafanana na ya binadamu, maziwa ya nguruwe yanalingana uwezo kama maziwa ya mama, maziwa ya mbuzi tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo jamii ambayo ina mifugo kama hii haiwezi kumpa mtoto.
Jamii ile inaweza ikampa mtoto, lakini kitu kimoja ambacho tukiangalia tu katika hali ya kawaida bila hata kuwa na elimu ile ya darasani, mtoto wa ng'ombe akizaliwa leo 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 utamkuta anatembea, lakini mtoto wa binadamu akizaliwa leo atatembea baada ya muda gani?
Okay. Mwaka hivi.
Atanyanyuka baada ya muda gani? Kwa hiyo hiyo inatosha kutuonyesha kwamba Virutubishi vilivyoko kwenye maziwa ya ng'ombe na vilivyoko kwenye maziwa ya mama ni tofauti kulingana na zile hatua za ukuaji. Na ndio maana hapo mwanzoni nimetangulia kusema kwamba ikitokea mama amefariki, jamii isiwe na ule wepesi wa kukimbilia kwamba tumpe hiki. Hebu tujaribu kwanza kutafuta ushauri wa kitaalamu.
Wa kitaalamu. Asante sana Bi Edina Celestine, mratibu wa mradi wa lishe mama na mtoto wa World Vision. Mtazamaji, ni tuko katika mjadala wa kuangalia faida za kunyonyesha, ikiwa ni wiki ya unyonyeshaji duniani na hapa Tanzania lazima tuzungumze kitu. Tutarudi baadaye. Kuna watu wanalalamikaga ukinyonyesha sana maziwa yanakuwa lapa, tunaita yanakuwa, tunajua wenyewe. Kwa hiyo tutakuja kulizungumza hilo na mgeni wangu humu ndani, lakini endelea kuchangia na sisi katika ukurasa wetu wa Facebook. Tumekuandikia kuhusiana na hichi tunachokizungumza eatv.tv. Hivi sasa tembelea na komenti yako nitaisoma hivi punde baada ya mapumziko haya. Asante sana. Ni Hotmix Mjadala, naitwa Belinda Semtandi. Mgeni wangu ni Bi Edina Celestine, mratibu wa mradi wa lishe mama na mtoto kutoka World Vision. Niko naye humu ndani tukiangazia wiki ya unyonyeshaji, lakini kikubwa tukiangalia faida ambazo za kunyonyesha mtoto maziwa ya mama au titi la mama. Lakini katika ukurasa wetu wa Facebook mjadala wetu tumeuweka eatv.tv. Kama huja like, like na kushare. Na hivi sasa nasoma komenti yako moja kwa moja ya maswali mliouliza, mratibu hapa atatujibu moja kwa moja. Na kianza na Shami Juma, anasema kuna madhara mengi sana, mtoto anadumaa kiakili, anadhoofika mwili, ziwa la mama ni la mama tu, labda kuwe na mtihani wa Mungu, lakini kama makusudi haileti maana, tunyonyeshe watoto mpaka miaka 2, mtoto anachangamka, ziwa kuanguka, hiyo mipango ya Mungu, unaweza usiwe hujanyonyesha na ziwa likaanguka tu. Rajabu, okay. Kuku wa mjini, yeye anasema wadada hawapendi kuwanyonyesha watoto kwa cause au kwa sababu hawataki maziwa yao kuonekana kama ndala. Huyu anatokea Nairobi, sema ndani ya EATV. Utakuja kutujibu baadaye mratibu, wacha nisome tu komenti tatu za mwisho. Zamdini Kilala NKW anasema hata walipoulizwa wakafahamishwa, lakini kula wakashindwa wakaamua, ndio hivyo. Haya, anachangia hivyo. Lakini Benson Limo anasema dada zetu hasa hawa wa mjini wanaogopa kunyonyesha watoto, kuhofiwa maziwa kuanguka. Vijana wa sasa wanaitaga ndala ndefu. Abiri Izo Business wa Kikungu, Kigoma, Tanzania. Sasa ninachokiona mimi kwamba wengi wao huona haya kuonekana wananyonyesha watoto na kuona mambo yao ya kwenda na wakati kama yana feli hivi. Na pili, mtoto asiponyonya mpaka hapo muda mwafaka huwa anakuwa na afya ya ovyo katika ukuaji wake. Ninaye mratibu humu ndani. Asanteni sana kwanza kwa kulike na kushare na kucomment katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv, na maswali yenu na kila kitu amekisikia mratibu. Tunahofia maziwa kuwa ndala, ndala ndefu. Hili linaweza likaathiri mtoto kwa kiasi gani?
Kwa kweli madhara ni mengi kama nilivyoongea pale mwanzoni. Mtoto ambaye hatanyonyeshwa kulingana na mwongozo, na mwongozo ambao tunauongea sisi wa unyonyeshaji ni kwamba mara mtoto anapozaliwa ndani ya lisali moja awekwe kwenye titi la mama aanze kunyonyeshwa, na anyonyeshwe mfululizo miezi 6 bila kumpa chochote, hata tone la maji, kwa sababu 80% ya maziwa ya mama ni maji. Sasa ile 20 inayobaki ndio vile viinilishe vingine. Na mtoto huyu aendelee kunyonyeshwa mpaka miaka 2 na zaidi kama itawezekana, lakini tukumbuke kwamba anapofika miezi 6 ataanza kupewa na chakula mbadala. Sasa hili changamoto wanaloliongea watazamaji wetu wengi ni kweli, watu wengi sasa hivi na hasa mabinti wadogo wadogo, wamama wadogo, watu wanaishi kwenye maisha ya kwenye Instagram, ni Facebook, modernization.
Okay. Facebook huko, tuseme mitandao ya kijamii, kwa hiyo
Sasa kitu ambacho sisi kama wataalam tunapenda kuwashauri ni kwamba tusijifikirie sisi wenyewe, tumfikirie yule kiumbe ambaye umemleta wewe duniani. Na mara nyingi mimi napenda kuwashauri wa mama kwamba kama umeamua kuwa mama, hebu kuwa mama kweli, usiwe mama wa bandia. Na kama umemzaa mtoto na ujue kabisa kwamba unastahili kumnyonyesha.
wengi ni wamama wa bandia.
Na hili swala la maziwa kuanguka kuwa kama ndala, yataanguka tu.
Hata usiponyonyesha.
Yataanguka tu kwa wakati wake.
Ikifikia umri gani, labda tujifunze, ikifikia umri gani maziwa ya mama yanakuwa ndala, alafu hapo mwisho wa usistadu.
Utafika tu, kwa sababu umri unakwenda, tunabadilika, haturudi nyuma, tunakwenda mbele.
Lakini swala zima la kujitunza, kuna kujitunza kwa aina nyingi tu, kuna kuchakaa mwili kwa aina nyingi. Kwa hiyo watu wasifike mahali pa kuona kwamba kunyonyesha na kulea watoto kutamfanya mtu akachakaa. Wapo wengi tu ambao wamezaa, wana watoto wazuri na bado wako vizuri tu na afya zao zinaendelea vizuri.
Okay, nikukatishe mgeni wangu, kuna mtazamaji wetu Salma Kweka kutoka Kurasini jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Swali langu ni kwamba kuna wale wanawake ambao wanafanya kazi.
Okay.
Sawa, swali langu nilikuwa nauliza kwamba kuna wale wanawake ambao wananyonyesha, halafu wananyonyesha
Yes. Na anajisikiliza Salma, endelea.
sasa wanataka kumwachia mtoto maziwa yao kwa kumkamulia. Je, ni sahihi kukamua maziwa na kumhifadhia mtoto?
Okay.
Linawezekana, na nashukuru kwamba katika ufunguzi wa wiki ya unyonyeshaji Waziri wa Afya ameliongea swala la wanawake wanaofanya kazi, na amesema kwamba kila mwajiri sasa hivi ahakikishe kwamba mama anapewa masaa 2 ya kwenda kumnyonyesha mtoto. Lakini kitaalam pia kulingana na mama mwenyewe atakavyoona kwamba ni muda gani anahitaji, lakini pia ni majadiliano kati yake yeye na mwajiri wake jinsi watakavyokubaliana.
Wakati wa mchana.
Lakini maziwa ya mama yanaweza yakakamuliwa, na katika hali ya joto la kawaida yana uwezo wa kukaa mpaka masaa 8, na katika hali ya kuweka kwenye jokofu yanaweza kukaa mpaka masaa 72. Lakini
Siku 3. Okay.
tunashauri usafi wa hali ya juu wa vyombo, mikono ya mkamuaji na ulishaji mzima wa yale maziwa yaliyokamuliwa.
Kwenye chombo.
Vinginevyo ni hatari kubwa, mtoto anaweza akapata maradhi.
Aha, kwa hiyo ni sahihi Salma kukamua na kuacha masaa 72 ukiweka katika jokofu ama friji, alafu kwa masaa 8 ukiyaweka nje, usipoweka ndani ya friji. Kwa hiyo kama baada ya masaa 8 unakuwa umerudi nyumbani, unaweza ukaweka tu nje, sio?
Sawa kabisa.
Yes. Na kwa sisi tunaofanya kazi na shughuli zingine za kiuchumi, unaweza ukakuta saa nyingine masaa yanapitiliza, wafanya biashara kazini, unakaa masaa 8, ukirudi nyumbani labda hujala vizuri. Kuna watu wanasema wana maziwa mepesi, kwa mtoto ananyonya hashibi, wanaamua kutafuta maziwa mbadala. Hapa tufanyeje ili kulinganisha mtoto aendelee kunyonya maziwa ya mama?
Hizi ni baadhi tu ya imani au kukoswa elimu sahihi ya unyonyeshaji. Kila mwanamke ana uwezo wa kunyonyesha na maziwa ya mama yanatosha kabisa mtoto kushiba, isipokuwa ile elimu sahihi ya unyonyeshaji, jinsi ya kumweka mtoto kwenye matiti na jinsi ya kumnyonyesha, ambapo tunashauri kwamba mama amnyonyeshe mtoto titi moja mpaka ahakikishe limeisha kabisa.
Kwa dakika ngapi?
Inategemea sasa na uwezo wa mtoto wa kunyonya na wingi wa mama, uwezo wake wa kuzalisha maziwa, hamweke kwenye ziwa jingine kama mtoto ataendelea kuhitaji kunyonyeshwa. Kwa hiyo hili la kwamba maziwa ni mepesi, mtoto hashibi, sina maziwa, sio kweli.
Sio.
Elimu tu inahitajika ya kuwasaidia wakina mama waweze kunyonyesha.
Okay, ukiangalia muda wetu sio rafiki Hotmix kuendelea. Mimi nikushukuru sana, tumepata elimu sana. Visingizio vyote tutaviacha.
Sawa kabisa.
Wasalimia sana World Vision, Edina Celestine, mratibu wa lishe mama na mtoto, na karibu wakati mwingine pia tukiwa na masuala ya lishe tutakutafuta.
Asante sana. Karibuni sana.
Mtazamaji pia tukushukuru kwa kuchukua muda wako kuwa na sisi kwa saa nzima tukikuhabarisha ndani ya Hotmix. Endelea na mjadala huu katika tovuti yetu na Facebook page yetu eatv.tv, na mijadala hii na habari zingine utazipata pia kupitia tovuti yetu eatv.tv, na hata ukiwa na stress ingia tu eatv.tv website yetu, kule utakuwa na burudani. Mimi huwa nikichoka naingia huko. Naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba ya wote nikutakie tu usiku mwema, naendelea kuangalia vipindi vingine vya EATV.